Siku zote bwana, binadamu atakosa pesa na atakosa kingine, lakini sio kukosa maneno endapo kama atakuwa na uwezo wa kuongea. Kumekuwa na maneno mengi sana baada ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Abdulrahman Kinana ambaye bila shaka ameweza kujiuzulu na aliweza kuandika barua ya kutaka kujiuzulu na tayari ameweza kujiuzulu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba yeye sio makamu mwenyekiti wa chama cha CCM, huku barua hiyo aliweza kuipokea Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia na yeye japokuwa hakupendezewa nayo kwa sababu tayari ule mchango na ubora wa Kinana alikuwa anaujua, hivyo akaamua kukubaliana na swala kama hilo. Lakini still sasa kwa upande wetu wa pili, yani hapa nazungumzia chama cha Chadema ambapo kinaendelea kuongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini pia akiwa na ukisikia kigogo Tundu Antipas Lissu. Kumekuwa na maneno mengi sana, huku watu wakiwa na ile tamaa ya kuweza kumwona labda Kinana anakuwa katika chama cha Chadema na kuweza kuungana na Mbowe pamoja na Lissu. Ni jambo ambalo siwezi kuliongelea sana kwamba labda haliwezekani katika maisha, lakini yote kwa yote kwamba haiwezi kuwa rahisi, yani huenda ikawa ni hoja tu ama ni maoni ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwa na hizi propaganda katika vyama hivi viwili vikubwa, manake chama cha Chadema still bado kiko hai na still kiko alive kabisa kuweza kupambana kisiasa, na ndio maana pia kumekuwa na hizi take down ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba labda pengine watu wanaamini kwamba Kinana anaweza kaja katika chama Chadema, lakini sijajua kwa wewe Mtanzania mwenzangu ama wewe unaendelea kunisikiliza kwamba je, unahisi kuna nini ama what's next, next up inafuata nini ama itakuwaje, ama unahisi kwa upande wako Kinana amejiuzulu kwenye chama cha CCM, shida ni nini? Tukutane kwenye comment.